Tuelekee mkoani Kagera ambapo halmashauri ya manispaa ya Bukoba mkoani humo imetoa vitambulisho vya matibabu kwa wazee 2356 katika kata 14 za manispaa hiyo, sawa na asilimia 97.9 ya lengo la kuwafikia wazee wote katika halmashauri hiyo. Akieleza utekelezaji wa mpango huo mbele ya mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, afisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Bukoba Amina Masud amesema vitambulisho hivyo vitawezesha wazee kupatiwa huduma za afya kwa wakati mwafaka na kuondokana na changamoto ya kukaa kwa muda mrefu katika vituo vya afya wakisubiri huduma. Taarifa zaidi na Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Licha ya halmashauri ya manispaa ya Bukoba kufanikisha zoezi la kuwatambua na kuandalia wazee 2356 vitambulisho vya matibabu, lakini kumekuwepo na changamoto kadhaa zilizosababisha halmashauri hiyo kushindwa kufikia lengo la serikali kuandaa vitambulisho 2406. Afisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Bukoba Amina Masudi anaelezea changamoto hizo.
Baadhi ya wazee kutoshiriki zoezi la upigwaji picha. Changamoto nyingine ni baadhi ya wazee kufikwa na umauti. Baadhi ya wazee wamefikwa na umauti, hivyo kutoweza kuendelea na uandaaji wa vitambulisho vyao. Wazee wawili wamefariki kutoka kata za Kashai na Kitendaguro. Kwa sababu tajwa hapo juu, zoezi hili halikuweza kufikia lengo lililokusudiwa ambalo ni kuandaa vitambulisho 2406.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu anaongoza zoezi la kugawa vitambulisho kwa wazee hao katika uwanja wa Mashujaa Mayunga na kuwataka wafuate taratibu za matibabu ya rufaa ili kuondoa usumbufu miongoni mwao.
Waanzie kwenye zahanati ili kama watashindwa utapewa barua kwenda kwenye ngazi inayofuata. Wakati mwingine unakwenda kwenye hospitali na kukuta mstari mrefu wa wazee wenye matatizo ambayo yangeishia kwenye ngazi ya zahanati na kituo cha afya. Pale watakapolazimika kwenda moja kwa moja hospitali bila kupitia zahanati, basi kuwepo sababu za msingi.
Baadhi ya wazee waliopatiwa vitambulisho hivyo wameishukuru serikali kwa kuonyesha kuwajali na kuwataka wahudumu wa afya kuwapatia matibabu stahili.
Watuwekee sawa wale watu wa afya, wasitunyanyapae. Tumepata kitambulisho hiki ili kitusaidie, na kwa kweli kama wao watatujali kama ilivyotujali serikali yenyewe, basi tutanufaika. Inawezekana tukapokea makaratasi lakini huduma hizi tusizipate.
Walivyotukabidhi vitambulisho na rais katukumbuka na mkuu wa mkoa katukumbuka. Sasa tunaomba watukumbuke kabisa. Maisha yetu ni magumu.
Kwa tunateseka. Mtu unamaliza miaka 2 bila kwenda hospitali, unaogopa una hela. Huwezi kwenda mpaka ufike vidawa vya kienyeji. Mimi mwenyewe ni mjane na lea yatima. Nashindwa hela za kuipata wapi? Rais, yani na furaha.
Manispaa ya Bukoba yenye kata 14 imefanikiwa kuandikisha wazee 2406 huku halmashauri zote mkoani Kagera zikiagizwa kuanza zoezi la kuwabaini wazee wanaostahili kupatiwa huduma ya matibabu bure ili wapatiwe vitambulisho hivyo. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.